Tulikubaliana mambo ya unga. Ni kweli ama si kweli? Tulikubaliana tupunguze gharama ya chakula. Na kupunguza gharama ya chakula, mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Likoni, bei ya unga lazima tuiteremushe. Mimi nataka niulize nyinyi, unga haitoki sokoni, unga inatoka shambani, unga inatoka kwa mahindi. Nyinyi mko na hiyo habari kwamba unga inatoka kwa mahindi? Kwani nyinyi mnafikiri ati unga inatoka sokoni? Na mahindi inazalishwa na wakulima. Ile kitu mimi nimefanya mwaka huu, tumepangana na wakulima wetu. Wakulima tumewasajili milioni 5. Mwaka huu nimepunguza ile gharama ya mbolea, ilikuwa 7,000, nimeteremsha mpaka 3,500. Na mimi nataka niwashukuru wakulima wetu. Wakulima ni watu wazalendo ajabu. Wakulima wetu wamerudi shambani na leo wameweka chakula na wameongeza ardhi wanayotumia kuzalisha chakula kwa ekari 200,000 zaidi. Na wale wadadisi wanatuambia mwaka huu tutapata chakula mifugo milioni 10 zaidi ya ile tulipata mwaka uliopita. Na gharama ya chakula itapungua kwa sababu wakulima wetu wamerudi shambani. Ndani ya miezi miwili tutakuwa na mavuno ajabu kwa sababu Mungu ametupatia mvua, tumewapatia mbolea na wakulima wamefanya kazi kwa bidii. Mtu wa Likoni, mimi nataka nikuulize, hata kwa dawa, hata kwa uganga, hata kwa uchawi, ukiweka sufuria kwa kichwa, unga itapungua kwa njia gani? Itapungua kwa njia gani? Itapungua unga ati kwa sababu umeweka sufuria kwa kichwa? Ati kwa sababu umeenda kwa maandamano?